Sasa programu mpya ya akili mnemba ya DeepSeek kutoka China imegonga vichwa vya habari katika muda wa siku 2 hivi baada ya kusababisha mawimbi katika sekta ya teknolojia na pia kuathiri pakubwa mauzo katika soko la hisa. Lakini DeepSeek ni nini haswa na kwa nini inatoa ushindani mkubwa kwa ChatGPT? Agnes Penda anajibu.
Je, DeepSeek ni nini na ni kwa nini inatoa ushindani mkubwa kwa ChatGPT? Programu hii ya akili mnemba kutoka China ilizishinda programu nyingine katika duka la mtandaoni la App Store baada ya kupakuliwa na watumiaji wengi. Hali ilisababisha mshtuko mkubwa katika ulimwengu wa teknolojia na pia katika masoko ya hisa. Wamiliki wake wanasema walitengeneza kwa gharama ya takriban dola milioni 6 tu, ikiwa ni gharama ndogo mno ikilinganishwa na ile inayotumika na makampuni makubwa ya Marekani katika kuunda programu zao. Vipi? Marekani imedhibiti mauzo ya nje ya nchi ya vifaa vya hali ya juu vya kompyuta, yaani chips, vilivyotumika katika kutengeneza programu za akili mnemba. Kwa hivyo kampuni ya DeepSeek ililazimika kutumia kompyuta za kitambo na zisizo na nguvu kubwa, jambo lilolazimisha kutafuta mbinu za gharama ya chini ili kuiwezesha programu hiyo. Matokeo yake ni programu hii mpya kutoka DeepSeek iliyo na ubora kama ChatGPT na programu nyinginezo maarufu zilizoundwa na mashirika tajika Marekani. Makampuni makubwa ya teknolojia yameshtushwa na hilo. Thamani ya hisa za kampuni kubwa ya kutengeneza vifaa vya kompyuta ya Nvidia ilishuka kwa dola bilioni 600 katika siku moja tu. Mafanikio ya DeepSeek yanatoa changamoto kwa kuendelea kutawala kwa programu za AI za magharibi kama ChatGPT. Lakini pia kuna wasiwasi kuhusu programu hiyo. Inazuia utafutaji wa mada ambazo zimepigwa marufuku nchini China kama vile mauaji ya waandamanaji katika ukumbi wa Tiananmen, na programu nyinginezo zinazomilikiwa na watu kutoka China kama TikTok zimeonekana kama tishio kuu kwa usalama, huku baadhi wakiwa na wasiwasi kuwa serikali huenda ikaweza kuzitumia data za watumizi.